Msabaha kutoka tawi la Mpira Pesa pale Magomeni Mikumi, tuzungumze naye hapa live. Msabaha, habari za asubuhi Msabaha.
E bana, nzuri nzuri kwa mkai.
Hali tete Msabaha, Msimbazi huko,
Ni kweli ni hali tete, ni tete sana tena.
shida nini Msabaha?
Bana, mimi watu wanakuwa wanawaonea tu viongozi tu mangunguku sio nani, lakini ukweli ukiuangalia hatuna wachezaji,
Eh?
hatuna wachezaji. Wachezaji wanacheza kwa maringo, kwa ubisho. Hatuna wachezaji wanapambani, wanacheza kwa hari kwa kuipambania klabu ya Simba.
Sasa hapo hapo kwenye hiyo hoja, kama wachezaji wanacheza kwa maringo, wanajisikia, kazi ya uongozi ni nini?
Hatuna.
Si lazima wawajibishe, japokuwa yupo coach.
Uongozi unajibisha kwa kitu gani?
Unamuita,
Unamuita nani?
unawaita wachezaji,
Wachezaji waishaitwa mara nyingi. Yaani inaelekea ndio huruka yao. Unajua huruka haina dawa.
basi hali tete kweli.
Kwa kweli hali ni tete, na ukivivyo ukizama upendo wa Simba hatuna center half ya kumsaidia ule South Africa.
Shamu,
Hatuna namba 6, hatuna namba 8, hatuna namba 10.
Unasemaje Msabaha? Rudia tena.
Narudia tena, ukimuondoa yule South Africa hatuna namba 4, hatuna namba 6, hatuna namba 8, hatuna namba 10.
Ndio Rushine.
Wote mabisho mabisho tu wale. Mimi nakwambia kweli,
Sasa msimu huu inaonyesha kabisa kwamba Yanga wataendelea kuwanyanyasa.
wanatufunga kweli kwa mwenendo huu, kwa wachezaji huyu wanavyocheza vile, yaani wanacheza kama kwa mazoezini, hawaoneshi spirit kabisa kama hapa tunapambana. Mpo mkanda kurudisha nyuma kidogo. Simba mwaka jana tulikuwa tunasema Simba japokuwa tunasema mbovu, nadhani uliona wakati tunacheza fainali Zanzibar, walijitoa, walicheza kwa hali ile falizo alikuja kutoa kwa sisi, lakini vinginevyo sisi kombe tulikuwa tunaichukua, lakini wachezaji walijitoa hasa. Uliona ipo mkai
Ndio, lakini Msabaha, katika hali ya kawaida tu, wakati mwingine minong'ono hii lazima pia tuiheshimu, kwamba baadhi ya viongozi ambao walikuwa kwenye nafasi walioondoka hivi sasa wapo pembeni na viongozi waliopo hivi sasa kuna hali ya sintofahamu hivi kama walioondoka miongoni mwao ni wasaliti. Pengine kuna ambao wanazungumza na wachezaji ambao waliwasajili kwamba msijitume, yani ni vururu vururu. Hili umelisikia hili Msabaha?
ili mimi nalisikia sana, lakini huenda kama nalikubali, lakini silikubali kwa sababu huyo aliyeondoka huyo naye alikuwa anafanya vibaya.
Kwa nini hulikubali?
Je, hawa kuna watu nao walikuwa wanamsaliti? Maana hatujachukua ubingwa huu mwaka wa 4.
Du.
Alikuwa kwa huyo aliondolewa. Je, kuna watu nao pembeni walikuwa wanamsaliti yeye? Hii kama tuliangalia upande wa pili, hatuna wachezaji. Angalia tuasifu upande wetu wa Afrika.
Kwa hiyo kama
Wanajitoa, wanajituma, wanaipambania timu yao ya Yanga. Sio wachezaji hawapambanii, hawajitoi.
basi kiufupi ni kwamba viongozi wako kwenye dirisha la usajili hawasajili wachezaji sahihi, bila shaka
Hiyo 10% ndio inawaponza.
ipo kwani?
Bwana wewe. Sasa hivi wakiwa wanamtaka mpaka Chama arudi. Sasa uone kama kuna 10%.
Lakini kwani wali
Wanataka mpaka Inonga arudi. Sasa wale watu wametuhujumu sana ndani ya klabu, leo wanaweza kuturudisha tu kama wale.
sasa si maneno tu hayo.
Maneno gani bwana wewe? Vitu vipo duniani vinaonekana.
Sasa kwa hawa waliokuwepo wanaocheza eneo la namba 10 ukilinganisha na Chama, nani bora?
Bwana.
Si Chama?
Chama ni bora.
Sasa kwa nini asirudi?
Lakini Chama kweli ni mzuri.
Kwa nini asirudi?
Kwa michezo ya kimataifa Chama mzuri kweli anatusaidia, lakini mchezo wa ndani alikuwa hapana bwana.
Sasa Shamu na Inonga nani bora?
Shamu
Na Inonga nani bora?
Inonga bora sana kuliko Shamu.
Sasa kwa nini usimlete Inonga? Kwa nini?
Bwana wewe, mambo yatufanyia ulikuwa yaoni kwa mkali bwana.
Mambo gani?
Bwana wewe. Anapiga simu mwenyewe bwana, vipi leo ndio Wiki ijayo naingia vitu tunacheza vinakuwaje sasa? Tunajua kila kitu hicho bwana. Hatufai pamoja na uzuri wake. Ila viongozi wakatafute wachezaji wa ukweli. Hawa wachezaji wa sumni sumni hawa hawatufai.
Ila Msabaha, inaonekana kama Simba mmepoteana hivi. Yaani kama mmepoteana poteana hivi, hata ukizungumza maneno yako sikupati vizuri Msabaha.
Kwa nini?
Yaani unavyozungumza ni kama mtu mwenye manunguniko mengi, nafsi yako ina maumivu mengi sana.
Mimi na maumivu upande mbili, ya wachezaji na pamoja na uongozi. Uongozi wa wanachama zero na wa bodi zero.
Kwa nini?
Bwana wewe, uko na viongozi wengine kaza kupiga piga kelele, kujifanya mkali nini nani kufanya ubabe, lakini hamna kitu, wanajaza matumbo yao kuangalia kuliko Simba yenyewe.
Sasa kama hiyo hipo Msabaha, kwamba viongozi wapo hapo kwa ajili ya kujaza matumbo yao, ninyi wanachama mashabiki si mnaweza mkaitisha mkutano wa dharura na mkawang'oa kama hiyo hali ipo?
Mimi Mpaukali, kama wanachama wenzangu wa Simba watanielewa, tunataka katika uchaguzi mkao unayekuja viongozi wote ambao wa kila siku wale waondoke wote, na wale wa bodi waondoke wote.
Ndio.
Kwani kila siku anatoka kwani kama baba yao akitoka huyu anakuja huyu, akitoka huyu anakuja tena yule, sio kama baba yao hii. Waondoke wote, hakuna magoli sio nani sio, wote watoke, na huko sio hakuna mangungu, wote watoke, tuingize safu mpya wote. Mimi nakwambia, mimi namuunga mkono Julio. Julio alizungumza hili neno, mimi namuunga mkono kweli.
Ndio.
Jamaa viongozi kila siku wanajirudia wale wale, na Masimba hatuna viongozi wengine. Sisi tuna wanachama zaidi ya milioni 20. Bwana, kila siku wanarudia wale wale, wanatoka huyu anarudi huyu, anatoka huyu anarudi huyu. Hawa wote wa upande wa bodi naomba tuwale sisi wanachama tuondoe wote wale. Alafu tumpe shindikizo Mo, tunaomba tuletee watu wengine wa bodi. Sio wa FSF Simba kila siku wanakuja wao.
Na
Inakuwa timu ya nani huko?
Msabaha, kwa ambaye hivi sasa na kusikiliza, pengine wewe ni mwanachama wa Simba.
Ndio.
Kadi yako wanachama uliipata mwaka gani?
Sio wa Simba, mimi niko tangu Sunderland.
Kwa hiyo kadi yako uliipata mwaka gani ili watu waelewe kwamba ninayezungumza naye hapa?
Mimi kadi yangu ya kwanza nilipata mwaka 69.
69.
69. 69. Bado Sunderland. Mimi nakaa Mtamchikichi na Kongo. Na kabla yangu ya kwanza aliingia mzee mmoja anaitwa Mzee Rajabu Kipande. Sio Simba, Sunderland.
Hatari.
Ipi bwana? Hawa wengine wanapiga piga kelele tu hapa nani? Mimi Sunderland tangu 69 nimepata kadi kwa Mzee Rajabu Kipande, akatoka kwa katibu mkuu wa klabu ya Simba.
Kwa hiyo kiufupi, tukihitimisha tu kiufupi, Simba unaifahamu na unaijua nje ndani.
Kichwa kichwa. Tangu tunakaa mtaa Kongo na nani nyumba klabu yetu nyumba ina mkungu huko. Tunakaa kwenye majavi chini pale.
Basi sawa Msabaha, mimi ni kupe pole na nikutakie siku njema Msabaha.
Bwana nashukuru, lakini naomba wanachama wa Simba tubadilike, tufanye reshuffling kama angalia Afrika wametoa viongozi zamani wote, wameingiza viongozi wapya kabisa. Angesema wanavyokwenda. Sisi tunaelekea tunarudia wale wale kila siku tu. Asante sana bwana Pomkaji.
Ni kushukuru sana, ni Ahmad Msabaha.